Zinedine Zidane, mtoto wa mzee mlinzi wa stoo mkimbizi wa Algeria, alisalimisha maisha yake katika taifa la Ufaransa. Ni miongoni mwa wanasoka wenye mafanikio makubwa aliotoka katika maisha magumu yenye kufikirisha akili na kutia hofu kama angeweza kuyafikia. Wakati fulani nikiwa kijana mdogo nililia kwa sababu sikuwa na viatu vya kucheza mpira na rafiki zangu. Lakini siku moja nilimwona mtu mmoja ikiwa hana miguu, na hapo ndipo nilipotambua kuwa mimi ni tajiri kiasi gani. Ni moja nukuu maarufu za Zinedine Zidane Zizou, zenye mtazamo chanya kwa yeyote anayepitia msoto wa maisha magumu, huku akiwa na matamanio ya kufikia ndoto zake. Alikuwa akijaribu kuelezea namna mwenye ndoto anavyoweza kujituma bila kutetereka, bila kujalisha anapitia kitu gani au hali ipi, ili mradi tu afikie mafanikio. Milango kamwe haiwezi kuwa imefungwa kwa mtu yeyote yule ambaye ni mchezaji. Hii ni nukuu nyingine ambayo alinukuliwa Zinedine Zidane Zizou, akidhaniwa kumaanisha kuwa yeyote anayejua kazi yake ama kipaji chake kamwe hawezi kuachwa apotee, yani jembe halimtupi mkulima. Historia ya Zidane Zizou inaanzia huko katika kijiji cha Aguemun kilichopo katika mji wa Bou Khalifa katika mkoa wa Kabylie uliopo kaskazini mwa nchi Algeria, ambako baba na mama yake waliishi kabla ya mwaka 1953 kuondoka zao kukimbilia Ufaransa kuepuka vita iliyotokea katika taifa lao la Algeria. Wazazi hao, mzee Ismail na mama yake Bi Malka, baada ya kukimbia nchini humo na kuingia Ufaransa, walifikia katika wilaya ya Barbès na kisha katika mji wa Saint Denis, baba wa Zidane akifanya kazi ya ulinzi wa store tena majira usiku ili kuilisha familia, huku mama naye akibaki nyumbani kuwalea watoto. Wakati huo Zidane akiwa bado sana, hata hajulikani kama atakuja kuzaliwa. Baba yangu ni Mwalgeria, anajivunia sana kuwa Mwalgeria. Mimi pia najivunia sana kuwa na baba Mwalgeria, Zinedine Zidane Zizou alisikika. Na hapa alikusudia kuthibitisha kuwa licha ya mafanikio aliyoyapata akiwa na taifa la Ufaransa, lakini bado yeye na baba yake wanajivunia taifa lao la asili. Kutoka mwaka 1953 hadi katikati ya mwaka 1960, wazazi hao waliamua kufungasha virago kwenda kujaribu maisha katika mji mwingine wa Ufaransa, mji wa Marseille, huko La Castellane, maeneo ambayo yalitawaliwa na uhalifu wa hali ya juu na ukosefu wa ajira, na ndiko ambako Zinedine Zidane Zizou alianza kuonesha cheche zake katika upande wa soka. Baba yangu alitufundisha kuwa siku zote unapokuwa mkimbizi unapaswa kufanya kazi kwa nguvu mno. Unapaswa kufanya kazi mara mbili zaidi ya mtu yoyote yule. Hakuwahi hata siku moja kufikiria kuchoka wala kukata tamaa, alisema Zidane Zizou katika moja mahojiano ambayo aliwahi kuyafanya, na kauli hiyo kunukuliwa na kuwekwa katika mitandao ya kijamii ikiwa ni sehemu za nukuu za Zidane. Zidane, kama ilivyo kwa wachezaji wengine, alianza kwa kucheza na timu za mitaani huko kwao na mitaa iliyo jirani, akiamini kuna siku moja tu mguu wake utabadilisha maisha yake na familia yake kwa ujumla. Alipofikisha umri wa miaka 10, Zinedine Zidane akapata timu iliyofahamika kwa jina la US Saint Henry aliokaa kwa mwaka mmoja na nusu na kisha kuendelea na timu nyingine za vijana. Alipokuwa na umri wa miaka 14, wakati anatazama kombe la dunia mwaka 1986, Zinedine Zidane Zizou akamtaja Diego Maradona kama ni mchezaji wa kaliba yake, kaliba ya kipekee kabisa kutokana na uwezo aliouonesha katika michuano hiyo. Zinedine Zidane alijiunga na klabu za Cannes pamoja na Bordeaux za nchini Ufaransa kutokana na cheche zake uwanjani alipokuwa na timu ya Bordeaux kati ya mwaka 1992 hadi mwaka 1995 na kupata mafanikio tele, na alianza kupata ofa kutoka katika timu mbalimbali zikiwemo za Blackburn Rovers pamoja na Newcastle za nchini Uingereza. Zidane akaamua kwenda zake Italia katika klabu ya Juventus ikiwa ni mwaka 1996. Alipokuwa na Juventus akafanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya Serie A, lakini pia ubingwa wa Intercontinental Cup na pia kutajwa kama mchezaji bora wa kigeni wa ligi ya Italia. Mwaka 1998 Zinedine Yazid Zizou akatangazwa na FIFA kama mchezaji bora wa kombe la dunia la mwaka 1998. Ilipofika mwaka 2001, Zinedine Zidane akajiunga na klabu ya Real Madrid ambayo alipata nayo mafanikio makubwa zaidi kuanzia akiwa mchezaji na hata mwalimu wa timu hiyo. Unaambiwa zile ndoto zake sasa ndo zilifika kwenyewe. Tulikuwa ni familia ambayo imetoka katika mazingira magumu na yasiyo na chochote kile.
lakini sasa tunaheshimika na kila mtu katika taifa la Ufaransa. Hapa alisikika Zinedine Zidane, na alikuwa akizungumza mara baada ya kuwa tayari amefanikiwa kulisaidia taifa hilo la Ufaransa ambalo yeye amezaliwa, na ilikuwa ni katika michuano tofauti tofauti ikiwemo kombe la dunia na mashindano mengine. Chochote nilichokipata kupitia soka kimetokana na jitihada nilizofanya mtaani. Nilikuwa nikicheza soka pamoja na rafiki zangu. Alisikika Zinedine Zidane Zizou akijaribu kuwakumbusha vijana kuwa unaweza ukatoboa ukiwa popote, ili mradi tu una ndoto na unajua unachokifanya. Kipaji na uwezo havijifichi, ili mradi tu mwenye navyo amedhamiria kuvifanya kuwa ni sehemu yake ya maisha na kutimiza ndoto zake. Ilikuwa ni bahati kubwa sana kwangu kutoka katika mazingira magumu, na nazungumzia tu sio swala la soka bali pia maisha halisi. Kuna watoto wengi ambao ni maskini, wapo katika maeneo tofauti na kila mmoja wetu anapaswa kupambana. Alisikika Zinedine Zidane Zizou. Kuna siku Zinedine Zidane alitoa machozi hadharani muda mfupi mara baada ya kutazama video ya zamani ya mahojiano aliyoyafanya baba yake. Akizungumza katika kipindi cha televisheni cha Telefoot nchini Ufaransa, Zidane aliongea kwa hisia ambazo zilimkumbusha kila aina ya magumu aliyokuwa ameyapitia. Video hiyo ilimuonesha baba wa Zidane akisema kuwa anampenda Zidane, anawapenda wajukuu zake, yani watoto wa mwanandinga huyo aliyefanikiwa kuanzia akiwa mchezaji mpaka kuwa mwalimu wa soka. Sioni aibu kumwambia kuwa nampenda, na hata wajukuu zangu pia ninapowapigia simu huwa ninawaambia kuwa nawapenda. Nilisema hivyo kabla, ninasema hivyo sasa na nitasema hivyo siku zijazo. Alisikika baba wa Zidane Zizou katika video hiyo iliyomtoa machozi Zidane. Nchi za Ufaransa na Algeria zinamtazama Zidane kama ni raia wake kabisa. Kuna wakati ilisemekana kuwa kocha wa Algeria Abdelhamid Karmali alimnyima Zidane nafasi katika kikosi cha Algeria kwa sababu alihisi kiungo huyo hakuwa na kasi ya kutosha. Hata hivyo, fununu hizo Zidane mwenyewe alikuja kuzikanusha, na hiyo ilikuwa ni katika mahojiano ya mwaka 2005 akisema kwamba asingeweza kuichezea tena Algeria kwa sababu alikuwa tayari amekwisha kuichezea timu ya Ufaransa. Zidane Zizou amezaliwa tarehe 23 Juni mwaka 1972 huko Marseille, Ufaransa. Amemwoa Bi Veronica Zidane, raia wa Ufaransa, na kupata naye watoto. Zidane ana kila aina ya mafanikio, na katika wachezaji wa dunia ambao utawataja waliopata mafanikio katika soka huwezi kumsahau kwa sababu amechukua mataji akiwa mchezaji, lakini pia amechukua mataji akiwa ni mwalimu wa soka. Akiwa na klabu ya Juventus alifanikiwa kuchukua mataji. La kwanza lilikuwa ni la Serie A mwaka 1996, lakini pia mwaka 1997 na mwaka 1998. Akiwa na Juventus pia akachukua Super Coppa Italiana, ilikuwa ni mwaka 1997. Akiwa na Juventus pia akafanikiwa kuchukua UEFA Champions League na mwaka 1996 kwenda 97, 97 kwenda 98 akafanikiwa kuingia fainali ya michuano hiyo. Akafanikiwa kuchukua kombe la UEFA Super Cup akiwa na Juventus mwaka 1996, Intercontinental Cup mwaka 1996, UEFA Intertoto Cup mwaka 1999. Kwa upande wa Real Madrid amefanikiwa kuchukua makombe kama La Liga, ilikuwa ni mwaka 2002 kuelekea 2003, Supercopa de España mwaka 2001, 2003, UEFA Champions League mwaka 2001 hadi 2002, UEFA Super Cup mwaka 2002, Intercontinental Cup mwaka wa 2002. Akiwa na timu yake ya taifa Ufaransa, amechukua kombe la dunia la FIFA World Cup mwaka 1998, lakini pia UEFA European Championship katika mwaka wa 2000. Kwa tuzo binafsi hizo ndo usiseme, ziko chungu nzima. Yako mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na Zinedine Zidane Zizou, lakini kwa sasa tunaishia hapo. Tutakufahamisha zaidi kadri tutakavyokuwa tunazidi kupata muda. Mimi naitwa Harith Jaha. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa. Na kwa sasa kama ulikuwa ufahamu, tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti. Ingia tu Google halafu search kwa www.sns.co.tz. Huko utapata habari mbalimbali ambazo tunakuandalia kila sekunde. Asante.